Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia katika jina la Bwana Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye enzi. Na kukaribisha tena kwa nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kukutana tena kwa kipindi kingine. Na kukaribisha mama, na kukaribisha baba, dada na kaka yangu, wewe ambaye unanitazama, karibu tulia kwa muda mfupi ili tuweze kuangalia maneno ya Mungu. Liinuliwe jina la Bwana, maana ametupa tena kuonana. Kwa jina naitwa Mchungaji Grace Sudi wa Gracious Time. Mungu akubariki sana kwa kukaa na kutulia ili kusikiliza neno la Mungu. Tutaangalia neno letu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kichwa cha somo letu kinasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Neno linasema, basi Yesu akawaambia tena, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Baba, naliinua jina lako kwa kuwa wewe ni njia ya kweli na uzima, na wewe ni mlango wa kondoo. Lihimidiwe jina lako kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo umetupa. Ninawaachilia mikononi mwako wasikilizaji wangu ambao wametegea sikio neno lako ili wale na kunywa mezani pako. Sikizisha sauti katika mioyo ya ndani, wape ufahamu na kuelewa, wajue neno lako na kulielewa, ili wawekwe huru katika jina la Yesu. Nami najikabidhi mikononi mwako. Shika ufahamu wangu, ulimi wangu, shika akili zangu, na mahali hapa napabadilisha kuwa madhabahu yako ya Gracious Time kwa jina la Yesu. Na mimina damu ya mwana kondoo ikapate kufunika mahali hapa. Kila neno, kila tendo litakalofanyika hapa liwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, karibu uwe mbele yetu, uwe mwalimu wetu, utufundishe katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Tunaposema mlango wa kondoo, kama kuna mlango, kuna njia pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mlango wa kondoo. Na hawa kondoo anaowasema ni wale waliolikiri jina lake Yesu, ni wale waliomwamini Yesu, ni wale waliojikana, ni wale walioiacha dunia, ni wale walioupendeza moyo wa Kristo na kutenda yale ambayo Yesu amewaachia au amewafundisha kutenda. Ndiyo maana amesema Mimi ndimi mlango wa kondoo. Na anasema wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, ila kondoo hawakuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Waliotangulia walikuwa wevi na wanyang'anyi. Ina maana baada ya Yesu, kabla ya Yesu, kulikuwepo na watu kabla ya Yesu ambao anasema walikuwa wevi na wanyang'anyi. Kwa hiyo kama walikuwa wevi na wanyang'anyi, ina maana walikuwa wanawadanganya kondoo kuacha malisho ambayo Mungu aliwawekea na kuwapeleka mbali na kuwachinja na kuwaharibu. Lakini Yesu anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Bwana Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu amekuja ili kutuokoa na mikono ya wevi na wanyang'anyi, na mikono ya waharibuo, na mikono ya wanaochinja, na mikono ya wauaji. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nasema neno hili ni kufananishe na kondoo au mbuzi. Kwa hiyo hapa kama kuna kondoo na kuna mbuzi pia. Yesu amesema yeye ni mlango wa kondoo. Na kama ni mlango wa kondoo, wanaouingia lazima wawe kondoo. Lazima wamsikilize mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Yohana 14 na mstari wa 6. 14 na mstari wa 6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yeye ni mlango wa kondoo. Na kama ni mlango wa kondoo, lazima kuwe na njia. Kama kuna njia, sio njia moja, kuna njia mbili. Kuna njia ya kweli na uzima na kuna njia ya uongo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, siku hii ya leo na kutafakarisha njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia njia hii ambayo ni Yesu Kristo anayejiita mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unahangaika hapa na pale kwa kutafuta njia ya kuendea mlango wa kondoo. Leo nakupa njia. Njia ya kweli ni Yesu Kristo, yule aliyetoa uhai wake ili kuwatunza na kuwachunga kondoo. Yesu alijitoa ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo siku hii ya leo umezunguka, umetafuta njia, umetafuta mlango. Nakupa sharti moja ya kwamba ukimwamini Yesu na kumpa maisha yako ndipo utauona mlango wa kondoo. Lakini bila kumpa Yesu maisha yako hauwezi kuona mlango wa kondoo, utauona mlango wa mbuzi. Haleluya. Kuna kondoo na kuna mbuzi. Kondoo ni wale ambao wanaisikia sauti ya mchungaji wao Yesu Kristo, na mbuzi ni wale ambao wanahangaika na dunia, hawasikilizi neno la Yesu akiwaonyesha mlango. Wanatangatanga, wametekwa na shetani. Hawa ni mbuzi ambao njia yao ni ya upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 7 mstari wa 13 na wa 14 anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Mlango tunaousema ni mlango ambaye nimekwambia Yesu ndiye mlango wa kondoo. Yesu ndiye mlango wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo anasema maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mbele yako kuna njia mbili. Unaichagua njia ipi? Unaichagua njia pana inayoenda upotevuni, au unachagua njia nyembamba inayoenda uzima wa milele? Maana ya njia nyembamba ni unapotakiwa kupita njia nyembamba, sharti uache mambo ya dunia, sharti umfuate Yesu, sharti ujikane mwenyewe, ubebe msalaba na kumfuata Yesu kila siku. Huko ndiko kupita mlango mwembamba na njia inayosonga. Lakini anasema njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wanaopita. Ndugu yangu, kiu yetu ya kukuonyesha njia hii ni ili kupita njia nyembamba siku moja umwone Yesu. Njia pana haina masharti, ina uhuru. Chochote unachotaka kukifanya fanya, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Lewa, iba, ua, tambikia, fanya vyovyote ambavyo unataka. Hii njia pana haina sheria, haina makatazo, ina uhuru, ndiyo maana inaitwa pana. Lakini mlango ni mwembamba Na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache wanaopita mlango huo na njia ile. Siku ya leo nataka nikukumbushe, huenda uko katika njia pana. Leo sauti hii inakuita njoo. Huko uliko unapotea, lakini njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo, na hii njia ni nyembamba. Inatakiwa ujikane, inatakiwa uache dhambi, inatakiwa uache uchawi, inatakiwa uache uongo, inatakiwa uache uasherati, uache uzinzi, uache ukahaba, uache mambo mabaya na dhambi ya kila namna. Umfate Yesu kila siku, riko saka, ndipo utaipita njia hii. Nakupa shauri, pita njia nyembamba. Kwa kipindi hiki kifupi utasikia tabu, masumbufu, masikitiko, maombi kwa wingi, kufunga kwa wingi, machozi kwa wingi, rapasika, lakini mwisho wa siku kuna furaha ya milele na milele isiyokoma. Lakini wewe ambaye umechagua kupitia njia pana, leo unacheka, kesho utalia. Nakupa shauri, achana na njia pana, achana na shetani, achana na dunia, achana na dhambi. Mrudie Yesu, mrudie Mungu wako. Nia ya kukuumba ilikuwa siku moja urithi uzima wa milele, siku moja ushangilie kule mbinguni, siku moja uone kule mbinguni, siku moja uishi maisha ya furaha ya milele isiyokoma. Nakupa shauri, njoo kwa Yesu leo. Ingia njia nyembamba na mlango ambao ni mwembamba. Hivyo vitu vya dunia ni vya muda, anasa ni za muda, lakini kuna wakati unakuja, utakuja kulia na kuomboleza. Kwa hiyo tunapohubiri, tunapokuambia, tunapokuonyesha njia, tunatamani siku moja umwone Mungu. Tunatamani siku moja uingie mbinguni. Tunatamani siku moja ufurahi na kushangilia bila kikomo. Tunatamani siku moja uingie mbinguni na kuishi milele na milele pasipo mwisho. Kwa maana njia ni pana na mlango ni mpana, lakini huko unakoenda kuna kilio na kusaga meno. Amua leo, pita njia nyembamba. Amua leo kupita katika mlango wa kondoo. Amua leo, isikilize sauti hii. Chukua maamuzi magumu.
Wewe ambaye ulikuwa mbali na mlango wa kondoo, Yesu anakuita. Pita mlango mwembamba na siku moja umwone Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ambaye umesikia neno hili, tunaleta neno hili ili kukupa matengenezo na kubadilisha maisha yako. Wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha yako, fatisha sala hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nilikuwa nimepotea, sasa narudi. Nimeamua kupita njia nyembamba itakayonipeleka uzimani, na ikana njia pana ambayo ni shetani. Nimeamua leo kumpa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunirehemu na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa kuwa umeokoka sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta mikononi mwako e Bwana wote ambao wamekubali kukupa maisha yao. Ninawaachilia mikononi mwako. Walinde, watunze. Wamekuwa kondoo wa malisho yako. E Yesu, wachunge salama na siku moja wakuone wewe katika jina la Yesu. Amen. Sante kuokoka. Na sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Una hitaji lako ambalo unahitaji maombi, basi tutakwenda kuomba. Wewe ambaye unaumwa, shika unapoumwa. Unahitaji lolote, shika kwenye moyo wako. Na wakati naomba, na wewe endelea kusema shida yako mbele za Mungu, na Mungu atakwenda kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu sana, oh, mwenye nguvu na mamlaka, unayetenda mambo makubwa magumu tusiyoweza kuyajua, na waleta watumishi wako wote ambao e Bwana wana mahitaji mbele zako. Wengine wanaumwa magonjwa mbalimbali na wengine wana uhitaji mbalimbali. Kwa jina la Yesu ninawaleta kwako e Bwana, nikipangua magonjwa na maonevu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya kisukari, kwa damu ya Yesu waachie wawe huru. Magonjwa ya figo, magonjwa ya HIV, magonjwa mbalimbali yasiyotibika, yasiyo na dawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu pale ulipo, damu ya mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa, damu ya mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa ikufunike, ikuoshe, ikutakase, ikuponye katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Malaika wapite, malaika wapite, Roho Mtakatifu pita, fanya kazi ya Fanya kazi ya kuponya, fanya kazi ya kuinua, fanya kazi ya kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wenye mahitaji ya watoto, e Bwana, achilia watoto kwa jina la Yesu. Kila tumbo lililofungwa na adui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, adui achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu. Kila uvimbe katika via vya uzazi, kwa damu ya Yesu, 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 achia awe mzima katika jina la Yesu. Wenye shida ya macho, wenye shida ya masikio, kuanzia utosi wa kichwa hata uwayo wa miguu, naruhusu damu ya Yesu rika saka ramasiki, rika saka ramasiki, roho wa nguvu pita, roho wa uweza pita kwa jina la Yesu. Kila hitaji la mtu mmoja mmoja, Roho Mtakatifu ukawafungue na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa Mungu aliye hai ukapate kujidhihirisha kuanzia dakika hii, waanze kupona. Ambao walikuwa hawaoni waanze kuona, ambao walikuwa na uvimbe wacheki vimbe zao, waone ya kwamba Mungu umewafungua, Mungu umewaponya, Mungu umewaacha huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku hii ya leo nasema rudisha adui kila ulichokichukua katika maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeingia kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba. Hii ni amri katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Yesu kwa nguvu na uweza ambao umepita kuanzia utosi wa vichwa vyao hata nyayo za miguu yao, mahali walipokuwa wanaumwa, mahali, kwenye nyayo, kwenye viganja vya mikono, kwenye migongo, kwenye viuno, tumbo, kwa damu ya Yesu uko huru sasa, uko huru sasa, uko huru sasa. Natangaza uhuru siku ya leo. Vifungo vyako vimefunguka, mitego yako imeteguliwa na nguvu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Yesu, maana umetenda. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama Mungu amekuponya au Mungu amejibu hitaji la moyo wako, nikupe namba zangu za simu. Namba ya simu ni 0659 467 510, 0659 467 510. Karibu tuwasiliane. Una shuhuda, utatumia mawasiliano hayo tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwamba amefanya na tufurahi pamoja. Furaha yetu ni kuona ya kwamba umefunguliwa, umeponywa, umekutana na mkono wa Mungu. Nasi tutakwenda kufurahi kuona Mungu anaendelea kutenda pamoja nasi katika jina la Yesu.
Barikiwe, uwe na siku njema. Amen.